Darueshi nimeenda, niambia basi ukimtoa hospitali mlete kama itashindikana. Kwa hiyo hapa nasubiria siku mbili hizi nipeleke.
Yes, mtazamaji wa Fety Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya Fety Media. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo ndugu zetu mtaani wanakutana nayo, dada zetu, kaka zetu, vijana wenzetu. Leo tupo na Shafii ameweza kunipigia simu na kuniambia kwamba kuna jambo ambalo anataka tuzungumze. Sasa mimi na wewe hatujajua ni kipi ambacho kinaendelea hapa. Vipi kaka?
Da, safi bro,
Vipi kwema?
so kwema hata kidogo.
Kwa nini unasema hivyo ndugu yangu?
Yaani kama hivyo kuita bro, yaani kule hospitali hali inazidi kuwa mbaya. Isitoshe manesi wamejaribu kumchunguza yule mke wangu, wamegundua hana shida yoyote, ila tu inabidi waangalie wamfanyie operation kusudi wajue labda kuna kitu chochote au homa yoyote imejificha ndani ya tumbo au la. Kiukweli yani hali ya mke wangu inazidi kuwa mbaya mbaya mbaya, na sidhani kama kwa hospitali ndafanikiwa.
Na vipi umejaribu kumtafuta Mpemba labda kuwasiliana naye na kuongea naye kwamba kaka, mbona hili jambo limekuwa hivi?
Mpemba juzi nilimcheki, ila alinijibu majibu ambayo hata mimi sikuridhika nayo, yalinitoa machozi, nililia.
Anakujibu vipi?
Nilimwambia, nimpigia simu kwanza hakupokea, hakupokea kabisa. Umeona? Nikampigia tena kama mara tatu hivi nne, ya tano nahisi alipokea. Kajaribu kumwelekeza ndugu yangu, vipi, mbona unanifanyia hivyo? Mpemba kauli aliyoiongea, aisee brother, sidhani hata kama ungekuwa wewe sijui ingekuwaje, na sijui hata wewe mwenyewe unanisaidiaje. Mpemba mimi kwa baada matatizo yangu mimi kuisha, nilikuwa namchukulia mtu bro, ila nilivyompigia ile simu aliniambia hivi, yani hapo ndo kwanza tunaanza, umeona, na usipoangalia mke wako utakuja kumpoteza mpaka nimpate mke wangu. Umeona?
Na vipi mke wake, pengine labda kuna njia zozote au dalili zozote zinaonyesha kwamba yupo sehemu fulani ama anaweza kupatikana?
Yaani sikufichi, mke wake hadi leo kwa mimi kwa upande wangu sijui mpaka leo alipo. Umeona?
Hajawahi kutafuta?
Hajawahi kunitafuta tena ntoka ameondoka pale, na mlango mimi funguo ni kukomeo nimfanya kulivunja kule. Mpaka kwanza ule mtaa wenyewe nimehama. Nimehama ule mtaa kutoka na
Ndio maana kwa mke wako.
sasa hivi nipo kwa mke wangu pale. Nimchukua chumba na mke wangu, sasa hivi ndo tupo wote. Ila Mpemba jamani, Mpemba sio binadamu kabisa. Mpemba mkimuona mnaweza mkamuona ni mtu, ila sio mtu. Na nadhani hichi kinachoendelea atakuwa anakiona. Na nakwambia Mpemba, jaribu kuwa na roho ya huruma, kuwa kama binadamu. Sawa, nimekubali kosa, makosa yaliisha.
Usilie kaka, usilie. Usilie kaka, najua unapitia katika wakati mgumu sana. Kama binadamu Mpemba, tunajua wewe ni familia yetu, ni ndugu yetu. Tunaomba brother, jaribu kuelewa kwa hichi kitu ambacho kinaendelea. Pia tunaomba ujaribu kututafuta tuzungumze kiundani zaidi. Usilie kaka, pole.
Yaani blaza, mimi sijui hata nikwambie nini. Mpemba mimi simuelewi.
Da, pole sana.
Kwa hiyo hapo hospitali inahitajika kama shilingi ngapi?
Kama 1,500,000.
500,000. Da, na ni kwa muda gani? Inahitajika muda gani?
Wamenipa wiki 2.
Pole sana ndugu yangu. Yaani sijui hata nikwambiaje, najua upo katika kipindi kigumu sana. Na labda pengine ungejaribu kwenda kwa ndugu zake Mpemba hivi, kuna yote ambaye unamfahamu?
Pemba. Namjua pale kwake pale, labda kwa yule mama yake.
Mimi nakushauri labda ungejaribu kwenda pale au tungeenda wote.
Sawa, ila blaza hapa mimi sikufichi, nina njaa, nisaidie basi hata kiasi cha pesa ili kusudi iweze kanisaidie kwa siku ya leo.
Sababu mimi kama sijatembea na hela hivi.
Sasa ukisema hivyo unakuwa unakosea blaza.
Da. Mimi hapa bro sijatembea na hela. Sasa tujaribu labda pengine labda tujaribu kuna nini? Na Mpemba ndo amesema simu hapokei saizi.
Mpemba simu hapokei kabisa.
Na ushajaribu kwenda kwa Dr. Darwesh kumuelezea kwa kile ambacho kimeweza kukukuta?
Darwesh nimeenda, niambia basi ukimtoa hospitali mlete kama itashindikana. Kwa hiyo hapa nasubiria siku 2 hizi nipeleke.
Da, pole sana. Amekwambia siku mbili uende.
Kama yani ni huko kama ndafanikiwa hospitalini basi ndaacha kwenda, ila kama ndashindwa
Usilie kaka, unajua unavoliona niliza na mimi hapa. Usilie, usilie. Da. Sijui nisemeje. Na kwa upande wa ndugu wa mke wako vipi, umejaribu kuwashirikisha?
nimashirikisha. Nimashirikisha.
Wanasemaje?
Sijui hata nikwambiaje.
Da, pole sana.
Asante.
Basi da, hapa ngoja niangalie hapa kama na chochote hapa mfukoni nikusaidia.
Hii hata 2,000, ila hata nyie wapenzi watazamaji kama kuna.
Basi ngoja niangalie hapa kama na chochote hapa. Na 5,000 basi kama itakusaidia.
Asante ndugu yangu.
Hiyo sinaweza ukapata hata chai.
Hii mimi ndakula.
Basi sawa kaka.
Sawa.
Da, kama ulivyosikia mkasa mzito kutoka kwa ndugu yetu hapo Shafii. Unahuzunisha kwa kweli, imenitoa machozi mpaka mimi. Da. Na wish kama ningekuwa na hela nyingi sana, ningemsaidia, ningemsupport kwa sababu mimi najua kile kitu ambacho anachopitia. Kwa hiyo kama kuna mtu yote atakuwa ameguswa kusupport kwa chochote kile, mwenye 1,000, mwenye 2,000, namba zinapita hapo chini, atamchangia ndugu yetu Shafii. Sisi wote ni familia, bwana, tusapotiane. Mtazamaji wa Fety Media ndio kama hivyo. Kikubwa tu nikukumbushe kusubscribe hapo chini, utabonyeza maandishi mekundu na pia alama ya kengele itakujia ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Pole sana ndugu yangu.